Njoo hapa kwanza. Hebu wasalimie, sema Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Haya, waambie ulikujaje hapa, ulikuwaje juzi?
Miezi miwili iliyopita nilikuwa kazini. Rafiki yangu akaniambia, Neema, mbona mdomo wako uko upande? Nikaenda kutazama kwenye kioo. Nilipoenda kutazama kwenye kioo, saa hiyo hiyo siwezi kuongea. Siwezi kuongea. Nikaenda hospitali, nikaambiwa presha yako 180 kwa 120. Nikapata stroke. Nikapata stroke. Lakini Yesu, huyu Yesu, Baba anaweza, Baba anaweza, Baba anaweza.
Yes. Yes.
Nikafika pale, nikaonana na baba.
Yes. Amen.
Nikaonana na baba private. Akaniambia, mwanangu, ufi, unapona na utaongea, alafu nitakutajia huyo mtu alifanya hivyo.
Amen. Amen.
Kachukua picha yako, kaenda darajani, kachana katikati, uchanganyikiwe na ufe. Na kweli nilikuwa naishi katika afya na Mungu ameniponya, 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 ameniponya.
Yes. Yes. Yes.
Nimeponywa mimi, nimeponywa mimi, nimeponywa, nimeponywa jamani, nimeponywa.
Yes. Yes.
Yesu, Yesu kaniponya, Yesu ameniponya, aniponya.
Amen. Amen. Yes. Hallelujah.
Baba, Baba asante, Baba asante, Baba yangu asante, Baba yangu asante. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu simuachi, Yesu simuachi, Yesu simuachi.
Amen. Yes.
Oh Baba, leta jembe yangu ili nikae naye vizuri, leta jembe yangu, leta jembe yangu Baba. Nikakufa, nikakufa mimi.
Basi mama.
Yesu, Baba nitajie, nitajie niwe na amani, nitajie tu niwe na amani, nitajie Baba.
Basi. Usicheke. Ungemwona huyu mama alivyokuja. Ndio maana waambia kama mnatulia hapo. Huyu mama mpaka picha yake nilichukua, nikampigia Pastor Furaha. Nikamwambia kuna mama ambaye ni mwana maombi, ni mtu anasali kwangu muda mrefu sana. Huyu mama naona kama vile anakwenda kufa. Subiri kuonyesha picha yake huyu mama. Nilichukua hii picha siku namuuliza Pastor Furaha, na ndio siku huyu mama anakuja kuchukua fomu. Ngoja kuonyesha hii picha. Huyu hapa. Nitafunga back TV yangu yako hapa kanisani. Ona hii picha. Hii picha ndio yake. Siku anakuja ilikuwa ni wiki iliyoisha ile. Mdomo uko umeenda upande wote. Wangapi walimuona? Nyosha mikono juu. Wangapi walimuona? Furaha huyo. Ulimuona Neema? Huu mdomo ulikuwa umeenda upande. Nadhani watumishi walikuwa wanapambana naye. Huyu. Hapa siku anakuja mdomo wote ulikuwa umeenda upande. Alikuwa hawezi kuongea chochote. Lakini mimi kwenye mitandao ya kijamii nikaona picha yake. Nikasema mbona huyu sio vile namjua? Mbona sio? Siku amekuja kuniona Jumatatu ya wiki ile. Waliokuja wiki ile wanafahamu. Mdomo ulikuwa umeenda upande, hawezi kuongea. Neema yuko wapi? Ulikuwepo? Ulikuwepo? Alikuwa anaweza kuongea? Alikuwa anaongea? Alikuwa ni alafu mkono ulikuwa hivi. Stroke. Nikamwambia mwanangu, umerogwa Tanga. Na aliyekuroga amechukua picha yako na jina lako, ameenda kutupa kwenye daraja. Wewe unakwenda kufa. Nikamwambia wewe ni wa muda mrefu kwangu na sijawahi kuona unakosa maombi. Toka Visiga yupo, hapa yupo, ukiona hayupo, yupo kwenye kazi zake. Akitoka kwenye kazi zake huwa ni lazima aje kwenye hii madhabahu. Nikasema kwa nini wanakutesa? Umewaibia nini? Umewafanya nini? Nikamwambia tulia. Niliombea kitu gani?
Uliniambia baba tulia na huu ugonjwa narudisha kwake. Afu pili nikuje Jumapili nitakutajia alofanya hivyo. Ufi utaishi. Asante Mungu wangu.
Umepona hujapona?
Nimepona baba. Naona naongea jamani. Nimepona.
Basi. Makofi yako hapo wewe unashangaa. Historia yako ibadilishwe. Leo uondoke na utambulisho mpya kwenye maisha yako.
Amen.
Sio utambulisho tu, hata maisha yako uliyoishi leo yaanze kubadilika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ulikuwa mpaka
Napata hadi degedege, napigwa shoti, lakini kwa uwezo wa Mungu leo nimeinuka na nguvu zangu. Bwana Yesu nitetee, ameshanitetea. Mungu nisaidie Baba, niwe na amani, nitajie huyo mtu, nitajie, niwe na amani kazini, niwe na amani kazini, sijafanya chochote mimi.
Yes.
Oh, Bwana Yesu ni mkubwa, Mungu wangu ni mkubwa. Haleluya, haleluya. Oh, Yesu.
Amen.
Hii ni furaha. Unajua kuponywa wewe.
Yes.
Wewe anaongea usifikiri kama ni kichaa. Alikuwa hawezi kuongea. Mdomo wote. Kamwambia mwanangu, haufi. Kama Mungu ananitumia mimi, narudisha watu waliochukuliwa, narudisha watu walioibiwa vitu vyao, naponya mpaka vichaa walioshindikana.
Amen. Yes.
Kwa kuwa umekimbilia hapa, haufi.
Amen.
Baadaye nakutajia adui yako mwanangu. Si upo tayari? Nenda ukae, nakutajia adui yako baadaye. Hadi umekuwa mweupe tayari. Nyinyi mngemwona huyu mama juzi, wiki aliyokuja hapa. Maneno yale haongei wala simsikii. Asante Furaha. Alikuwa hawezi kuongea. Si huyo, wengi wanamjua. Hata mama Mwinyi anamjua. Si unamjua mama huyu? Mmesoma naye. Sasa umekuja hapa leo, anaongea mimi. Unaweza kuona kwa macho ya nyama hayafanyi kazi, lakini katika roho majina yako hayo yanatolewa kwenye historia ya mababu zako na mabibi zako.
Amen.
Usishangae fursa yako unaanza kuiona mara moja.
Amen.
Sio huyo alikuwa amekonda ameisha. Jumapili ile ile imeisha, alikuja hapa akaniambia, baba nimepona. Nikamwambia nilikuwa sijakuona, ulitaka kutoa ushuhuda. Akasema baba nimepona. Nimemwombea siku moja, amekaa siku mbili tu,